Dubai imeanza kazi ya kujenga uwanja wa ndege wa dola bilioni 35 ambayo ni sawa na trilioni 90.6 za Kitanzania, uwanja ambao unatarajiwa kuwa na uwezo mkubwa zaidi duniani ukikamilika. Waziri Mkuu na Makamu wa Rais wa Dubai Sheikh Mohammed bin Rashid alisema kituo hicho kipya kitakuwa na ukubwa mara 5 wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai na kuhudumia hadi abiria milioni 260 kila mwaka. Shughuli zote katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai zitahamishiwa kwenye uwanja mpya wa kimataifa wa Al Makhtoum katika miaka ijayo. Sheikh Mohammed alisema, tunapojenga jiji zima kuzunguka uwanja wa ndege huko Dubai Kusini, mahitaji ya makazi ya watu milioni yatafuata. Itakuwa mwenyeji wa kampuni zinazoongoza ulimwenguni katika sekta ya vifaa na usafiri wa anga, Sheikh Mohammed alisema kwenye mtandao wa X. Tunajenga mradi mpya kwa vizazi vijavyo, kuhakikisha maendeleo endelevu na thabiti kwa watoto wetu na watoto wao kwa zamu. Mara baada ya kukamilika, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Al Makhtoum utakuwa makao mapya ya shirika la ndege la Emirates na utakuwa na njia 5 sambamba za ndege na milango 400 ya ndege. Mkurugenzi mtendaji wa viwanja vya ndege vya Dubai alisema maendeleo hayo yataimarisha nafasi ya Dubai kama kitovu kikuu cha usafiri wa anga. Ukuaji wa Dubai daima umekuwa ukiambatana na ukuaji wa miundombinu yake ya anga, na leo tunaona hatua nyingine ya ujasiri katika safari hiyo. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai umekuwa uwanja wa ndege wenye shughuli nyingi zaidi duniani kwa usafiri wa kimataifa kwa miaka 10 mfululizo na kuweka uwezo wa kituo hicho kuwa chini ya mkazo. Takriban abiria milioni 87 walitumia kitovu cha usafiri mwaka jana. Dubai ilitangaza rekodi ya wageni milioni 17.15 wa kimataifa kwa usiku mmoja mwaka 2023, ikiwa ni karibu asilimia 20 kutoka mwaka uliopita.